Pengine hukuwa umewahi kuwaza hili ambalo Mwijaku amelifanya. Hii ni video ya Mwijaku ambayo imezua maswali mengi kuhusiana na ubunifu ambao amekuwa anaufanya kila siku. Kwenye video hii ikimwonyesha Mwijaku akiwa pande za Rock City Mwanza akiwa amekaa kwenye maji huku akiwa na mnadi na kumpa sifa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwenye utendaji kazi. Mtazame Mwijaku kwa kile ambacho amekifanya kwenye video hii. Ripoti za AyoTV pamoja na MillardAyo.com Entertainment, mwenzangu ni Edwin TZA, mimi naitwa Said TZA, unaweza ukaniita Diswaga.
Hongera, hongera rais wetu Samia Suluhu Hassan, hongera mama, unaendelea kuupiga mwingi, unaendelea kuionyesha dunia kuwa una nia ya dhati na taifa lako la Tanzania. Kupata tuzo ya Babacar Ndiaye Trophy. Babacar Ndiaye Trophy ni tuzo kubwa ulimwenguni, ni tuzo ambayo ilianza kutolewa nchini Ghana mwaka 2016. Na hii tuzo wanapewa viongozi ambao wameonyesha maendeleo kwenye mataifa yao katika miundombinu, wameonyesha maendeleo kwa zile pesa wanazopewa na mataifa yaliyoendelea katika uwekezaji na matumizi halali ya taifa lake. Lakini ndio tuzo ambayo rais yoyote ambaye atafanikiwa kupata, basi jua amefanya makubwa kwenye taifa lake. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, umeionyesha dunia namna gani una mapenzi ya dhati na Tanzania. Baba yetu Samia Suluhu Hassan, umeonyesha una nia njema na sisi wa Tanzania. Kupitia tuzo ya trophy tunakwenda kufungua utalii. Kupitia tuzo ya trophy tunakwenda kufungua uwekezaji. Kupitia tuzo ya trophy tunakwenda kuonyesha ulimwengu kuwa Tanzania ni nchi yenye kivutio, Tanzania ni nchi yenye amani, Tanzania ni nchi ambayo inaheshimu mila na desturi na haki za kila binadamu. Tunakwenda kuwekeza, tunakwenda kuongeza utalii. Asante Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Wewe ni nani usiunge mkono jitihada anazozifanya Rais wetu Samia Suluhu Hassan? Wewe ni nani usiyependa maendeleo ya taifa hili? Mungu akuweke Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mungu akutunze Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mungu akusimamie, uendelee kutuongoza na uendelee kutenda haki katika taifa hili. Kupitia wewe tunakwenda kunufaika. Kupitia wewe tunakwenda kuheshimika duniani. Asante serikali ya awamu ya sita. Asante rais wangu Samia Suluhu Hassan.